Unapozungumzia mji wa Dortmund hauwezi kuacha kuzungumzia Borussia Dortmund ambao ni mahasimu wakubwa wa Bayern Munich katika ligi kuu hapa Ujerumani, Bundesliga. Basi Kurunzi Ujerumani hii leo inakuleta moja kwa moja kwenye uwanja wa nyumbani wa Borussia Dortmund, Signal Iduna Park. Uwanja huu ni maarufu si tu hapa Ujerumani, lakini pia Ulaya nzima. Kwa nini nakwambia ni maarufu? Tafadhali ungana nami mpaka huko ndani kwenye uwanja wa Signal Iduna Park, kisha nikakwambie umaarufu wake hasa ni upi.
Tulianza kwa kuonyesha majukwaa tofauti tofauti ambayo mashabiki hukaa kutizama mechi zinazochezwa hapa. Uwanja wa Signal Iduna Park ni nyumbani kwa mabingwa mara 7 wa ligi kuu ya Ujerumani, Bundesliga, Borussia Dortmund. Ziara ya uwanja huu ni ya kama dakika 90 hadi 120 hivi, na unapotembelea hapa utayaona maeneo kama ya watazamaji maalumu, watazamaji mchanganyiko, mahabusu ya watazamaji wanaosababisha vurugu, pamoja na makumbusho ya klabu ambayo pia ina chumba cha kuhifadhi makombe waliowahi kushinda. Hatimaye tunaingia uwanjani. Hiki ndicho kijia ambacho kina Reus, Witsel, Sancho, kina Akanji hutumia wanapoingia uwanjani. Karibu sasa ndani ya uwanja wa Signal Iduna Park. Uwanja huu ni mojawapo ya viwanja maarufu sana katika ligi ya Bundesliga. Unachukua mashabiki zaidi ya 81,000 na ni uwanja wa 7 kwa ukubwa na maarufu sana hapa Ulaya. Kama nilivyokuambia mwanzoni, umaarufu wake unachagizwa na lile eneo kubwa zaidi la kusimama mashabiki takriban 24,000.
Sasa hapa tulipo ni kwenye ukuta wa njano. Najua umeshasikia kitu kinaitwa Yellow Wall. Ni maarufu sana kwenye uwanja huu wa Signal Iduna Park, lakini si tu kwenye uwanja huu wa Signal Iduna Park, lakini pia hapa Ujerumani. Hapa mashabiki husimama, hawakai dakika 90, wanashangilia. Na eneo hili siku ya mechi utaona likiwa na rangi mbili tu, njano na nyeusi.
Dortmund nusura wabebe ubingwa wa Bundesliga katika msimu wa 56. Je, wataweza mara hii kuwapokonya kombe mahasimu wao Bayern Munich katika msimu huu wa 57?